Karibu sana, mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Lile joto na vuguvugu la kuelekea mchezo wa Young African Sports Club dhidi ya Azam FC wa Ukamikata hao kutokea Chamazi linazidi kupanda joto ama linazidi kuwa juu. Nipo na Daudi Yanga, shabiki wa Young Africans Sports Club ambaye naye ana mengi ya kuongea mara baada ya kusikia Prince Dube Mpumelelo, yule ambaye alipeleka majonzi katika klabu ya Yanga katika mchezo ama msimu uliopita, anaanza hapo kesho. Kunani? Tuzungumze na Daudi mwana Yanga tumsikie naye ana lipi la kusema. Daudi, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Daudi, Young Africans Sports Club wanawakaribisha Azam FC pale kwa Mkapa. Kumbukumbu iliyopita kwamba mliwahi kupoteza mchezo uliopita, goli pekee likifungwa na Dube, na Dube anaanza kesho. Unafikiri utakuwa mchezo aina gani? Lakini nyinyi kama mashabiki mmejipangaje kuhakikisha mnatoa sapoti kwa timu yenu inaondoka na ushindi?
Kwanza kabisa sisi kwa upande wetu kama mashabiki, nikiwa mimi mwenyewe kama Daudi Yanga na kundi langu kupitia hata kundi letu la wakali wa VIPB ambao lipo Yanga na sisi tupo, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tunaenda kushinda. Labda tu niwakumbushe watu mchezo huu wa kesho kati ya Young Africans Sports dhidi ya Azam FC ndio dabi pekee kwa Dar es Salaam kwa miaka hii ya karibuni, nadhani kila mtu anajua. Ukiondoa ile mechi ya Simba na Yanga, ile inakuwa mechi ya watani, mechi ya watani wa jadi, lakini mechi ya rasmi kabisa ambayo ni dabi ya Dar es Salaam ni mechi ya kesho. Kwa kweli mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana kwa jinsi nilivyoona, nimeona kweli kwenye baadhi ya mitandao wanasema Dube amepona. Dube ni mchezaji mzuri sana, yani ni mzuri. Watu wanambeza kwa sababu anacheza timu ndogo kama Azam, lakini angekuwa timu kubwa kama Yanga, watu wengi wangeona ubora zaidi wa Dube. Dube ni mchezaji mzuri na naamini mechi ya kesho itakuwa na upinzani mkubwa. Sio kwamba ni mchezaji labda kumchukulia rahisi rahisi, ni mchezaji ambaye mimi ninaona yuko linki za kina Makambo, yuko linki za kina Fiston Kalala Mayele. Yani hao ndo uwezo wake unafanana na hao wachezaji wawili niliowataja. Tuseme kwamba mchezo huu utakuwa mgumu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, kwa sababu Azam nayo ina mashabiki, tujitokeze kwa wingi siku ya kesho. Mechi pale saa 1 kamili inaanza pale uwanja wa Mkapa. Tushuhudie dabi kubwa ambayo kutakuwa na upinzani mkubwa sana mechi ya kesho, lakini sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo ya pointi 3. Hatutegemei kupata ushindi wa pointi 1, yani namaanisha sare, hapana. Mimi naamini kabisa kwa jinsi tulivyojipanga, na Yanga hii sio Yanga ile ya kipindi cha nyuma ambapo hata Dube alifanikiwa kufunga goli ikapelekea ule mchezo matokeo kwa upande wetu hayakuwa mazuri sana kwa upande wa Yanga, lakini seme Yanga hii sio ile, kwa sababu pale katikati tuna mtu kama Yannick Bangala, tuna mtu kama Khalid Aucho, tuna mtu kama Faisal, tuna watu kule pembeni kina Jesus, hadi si Yesu tunaye yupo pale Morocco, Yesu yuko pembeni kule. Tuna watu kama kina Kaseki wana uwezo mkubwa, tuna watu kina Yakuba, tuna Mayele mwenyewe, kuna Makambo. Tuseme na wachezaji wazuri golini pale, nadhani wenyewe mnajua Diarra yupo pale. Naona bwana, hata ukimweka yani kwa mechi kwa ukuta jinsi tulionao mabeki na viungo wa kabaji tulionao golini, hata kama kikaa kabuli bado sina uwezo wa kushinda hiyo mchezo wa kesho, lakini tunaingia kwa tahadhari. Sisi kwa upande wetu tunaiheshimu Azam, tunaamini kwamba Azam ni timu kubwa, ijapo matokeo sio mazuri sana katika michezo kadhaa walioanza, wameanza ligi vibaya, lakini wanapokuja kucheza na Yanga hawachezi Azam ile kama watu wanavyoichukulia, na Yanga anapocheza na Azam hatacheza Yanga ile kama wanavyoichukulia. Yanga mwaka huu kila mechi tunahakikisha kwamba tunacheza kama fainali mpaka tuhakikishe tunachukua ubingwa, ikiwa mechi tatu ikiwa bado mechi karibia 7 mpaka 8 kumaliza ligi, tuhakikishe kwamba tunatangaza ubingwa mwaka huu.
Mna kikosi kipana kama mnavyosema, lakini pia tuzungumze kikosi cha watani wa jadi, watani wenu Simba. Wana mchezaji anaitwa Henok Inonga. Huyu anafananishwa sana na Bangala ambaye ni mchezaji wenu wa Yanga.
Unajua kumfananisha Inonga na Bangala ni sawa na kufananisha tui na maziwa, kwa sababu tui na maziwa yanafanana rangi lakini ladha tofauti. Kwanza hata nusu, yani yule Inonga hata nusu ya mtu kama Yannick Bangala Litombo hajafikia, bado ni mdogo sana katika uwezo. Na vile vile ukija kuangalia, nimeona hata kuna mtu alizungumzia jina nimemsahau kidogo le, lakini liangalia kwenye page ya Mpenja ya YouTube, anaitwa Lux TZ. Lux TZ. Nimeona amefanya kipindi kwenye YouTube channel yenu ya Mpenja TV. Nimemsikiliza kwa makini, nitaka tu nimwambie ili akae akifahamu. Kwanza kumfananisha Yannick Bangala Yannick Bangala Litombo na huyo mchezaji wao ambaye Inonga, Enoki Inonga huyo, ni vitu viwili tofauti. Kwanza unamvunjia heshima mtu kama Yannick Bangala. Jambo la kwanza, nadhani pale amezungumzia kuhusiana na swala la tuzo kwenye ile, kwa wale ambao hawajatazama wakiingia kule YouTube Mpenja TV wataiona hiyo ambayo mahojiano hayo yaliyofanyika, kwamba anasema kwamba kwa nini Inonga alipata kule tuzo alafu Bangala hakupata ile tuzo. Kwanza kumbuke walicheza nchi tofauti, ligi tofauti, ijapo wanatokea taifa moja. Yule amecheza ligi nyingine na mwingine amecheza ligi nyingine. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Alafu vile vile la kuongezea tu labda kwa kumjibu wewe Laxi kwamba kwanza kumbuke kwenye swala la tuzo kuna bahati ya kupata tuzo. Ndio maana unaona hata hapa kwetu kuna watu wamepata tuzo. Mimi binafsi naona kwamba wakostahili. Kuna watu wamekosa tuzo, naamini kwamba kama vile wameonewa, walipaswa kupata tuzo. Tuseme tuzo nani bahati, na vile vile kuna tuzo zile za mipango mipango ambayo huwa mara nyingi watu, kuna tuzo zile mwenyewe msemaji wetu wa dunia huyo Haji Manara anasema ile chupli chupli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine vinafanyika ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwenye tuzo naomba kwamba hili likae lieleweke kwamba kuna tuzo ambazo watu wanapata lakini hawana sifa za kupata, sema na bahati, na kuna watu wanakuwa na bahati mbaya wanakosa zile tuzo. Na swala la Yannick Bangala na mtu kama huyo ambao wanamfananisha vitu vili tofauti, yani kwamba Inonga bado mtoto mdogo sana. Inonga labda utafananisha na wachezaji kwa pale Yanga naona hakuna, kwa uwezo ambao walionao viungo wa Yanga na uwezo alionao Inonga. Labda tukienda labda kama timu za zingine, kwa mfano kama pale Simba, anaweza kalingana kina Mkude, anaweza kalingana na watu kama kina Mzamiru Yassin, anaweza kalingana na watu wengine viungo kama hata yule kiungo wa Dodoma Jiji bado yuko juu, ambaye namzungumzia huyu anavaa jezi namba 10. Yaani huyo Inonga labda tumfananishe na wachezaji kama pale biashara kama akina Mangalo, wale wa biashara pale nadhani ndo level zake, au labda wakafananisha mwingine kama hata kama kina Kenny Ali, ukija akina Ibrahim Ame, watu kama hao ndo wanaweza kufananisha naye, lakini uweze kufananisha na mtu kama Yannick Bangala Litombo na mtu mwingine yeyote kwa ndani ya nchi hii. Tukizungumzia ndani ya nchi na nje ya Afrika Mashariki na Kati, ambapo namaanisha Kenya, Uganda na Tanzania, hakuna mtu wa kufananisha na Yannick Bangala, labda tu mtu awe anajifurahisha. Ni sawa unachukua maziwa unafananisha na tui, vitu vili tofauti.
Daudi, Young Africans Sports Club msimu uliopita walianza vizuri, lakini msimu ulipoisha bahati haikuwa upande wenu, hamkuchukua kombe. Simba walianza vibaya pia msimu uliopita. Watu wanasema kama inataka kujirudia hivi. Wana Simba wanajiamini sana, wanasema hata msimu uliopita tulianza hivi hivi.
Unajua wanajifurahisha nini? Kumbuka mwaka jana Yanga tulikosa kuchukua kombe kwa sababu ya vitu vingi sana vilichangia, yakiwemo maduka na vitu tofauti, lakini safari hii maduka yale hakuna, yalifungwa. Safari hii tumepata wachezaji wa mpira wanacheza vizuri na tunaamini kwamba mwaka huu mwaka wetu na lazima tutachukua kombe. Yaani hilo halina upinzani kwamba mtu kama anabisha anaamua tu kubisha kwa kujifurahisha, lakini Yanga tunavyoiangalia msimu huu, nilivyoiangalia kuanzia safu ya uongozi, safu ya sisi wenyewe mashabiki jinsi tulivyojipanga, safu ya wachezaji wenyewe, kwa kweli tumejipanga vizuri, naamini kabisa ubingwa tunachukua. Yanga ile sio kama ya msimu huu. Msimu uliopita Yanga ilikuwa tofauti kidogo, na Yanga hii safari ipo tofauti sana, yani sio kidogo, kuanzia kwenye swala la hamasa. Tukianzia tu pale kwenye nafasi ya uhamasishaji kwenye usemaji, sio na wasemaji kweli, wahamasishaji kweli. Sio kama wenzetu wale wanajadili mambo ya watu binafsi, hawazungumzii timu. Wameleta wahamasishaji wao, wengine wanajua kile kingine kibibi kizee kile kilichodumaa, yule mwingine sio ametokea wapi, kazi yake ni fani yake umbea. Sina shangaa mpira naona kama vile Simba wamepigwa na kitu kizito kichwani, wameingiliwa ndugu zetu safari kwenye ile sekta ya swala la hamasa. Wanajadili mara kwamba Daudi anamtaka Asha Mpenja TV, ndio ile fani yake yule jamaa, kwamba Daudi anamtaka Nandi, hivyo ndo fani yake, lakini sio kwenye swala la mpira. Swala la mpira na wenyewe, na naamini kwamba hata wenyewe watu wa Simba hilo wanajua kwamba safari wao kwenye swala la hamasa kwa kweli wamepigwa na kitu kizito kichwani. Wameleta chao wa Fred, wanakuwa wahamasishaji, matokeo yake wanaharibu haribu. Mpira una kauli zake, una lugha zake, mpira una njia zake. Ndio maana ukaona kwamba hata Kwenye swala tu hata la utangazaji, kwenye swala tu la utangazaji wamekuwa watangazaji wetu wanaotangaza mpira wameleta vitu fulani vya kusherehesha ambavyo watu wengi wamekuwa tukifurahia. Na hata tuzo kama zile mimi nilitegemea labda hata TFF ligi itakayokwisha wanaweza katengeneza labda vitu ambavyo wakatengeneza tuzo za waandishi bora wa ligi iliyo msimu ulioisha, tuzo za watangazaji bora wa mpira wa miguu. Na naamini tuzo kama hizo watu wengi ingeleta hamasa kwa waandishi wa habari, zingeleta hamasa kwa watangazaji wa mpira, ingeleta hamasa kwa wenye TV za online kama hivi unavyoziona kwamba TV gani online gani ambayo ilifanya vizuri zaidi katika kipindi cha msimu ulioisha. Zile zingeleta hamasa vizuri. Alafu wangetafuta kwamba mtangazaji gani alitafuta content nzuri ambako watu walizipokea vizuri. Tuzo kama hizo ndo nilitegemea. Mimi napendekeza hata msimu unaokuja vitu kama hivyo viwepo, yani kwamba ziwe tuzo hiyo, yani niombe, yani kama pendekezo, kama inawezekana wakalipokea au wakalipokea lakini wasilifanyia kazi. Lakini mawazo yangu mimi kama Daudi tu, kwa sababu kutoa mawazo sio dhambi, dhambi mtu kuyatekeleza yeye baada ya kulipokea. Tunashauri hata msimu unaokwisha baada ya huu, naamini Yanga atakuwa bingwa. Yanga atapopata tuzo, zawadi yake ya kombe la mshindi, ambako mshindi wa pili naamini anaweza akachukua nafasi hiyo, anaweza akachukua Polisi Tanzania au Azam FC akachukua nafasi ya pili. Ya tatu kati yao, kati ya Azam FC au Polisi anachukua nafasi ya tatu. Ya nne kule anaweza akagombania Biashara na timu zingine zingine ambayo kama vile Mbeya Kwanza wanaweza kagombea nafasi hizo. Kwa ile kuanzia zawadi za washindi tayari wakimaliza watoe tuzo vile vile ikiwezekana kwa watangazaji bora wa global za online kama hivi. Watoe zawadi za watangazaji bora wa michezo kuanzia redio pamoja na televisheni. Watoe zawadi tuzo zile za heshima kwa wahamasishaji. Usiwashindanishe wahamasishaji walioajiriwa na watangazaji ambao hawajaajiriwa, wakawatenganisha. Kwa kweli ingeleta hamasa kubwa zaidi kupitia kwa waandishi wa habari, watangazaji. Wangetafuta mwandishi bora. Unajua kuna wale waandishi kazi yao ni kuandika tu ambao hawaingia kwenye kutangaza, wanajulikana ndani ya Tanzania, wakasema na huyu tuzo yake ni hii. Kwa hiyo kwa kweli ingeleta hamasa ya kukuza mpira wetu. Vile vile napendekeza vile wakaweka tuzo labda za wale wachezaji ambao katika wale wachezaji wenye nidhamu wakaweka pia na zawadi kama hiyo. Alafu wanaweza kaweka tuzo kama vile ya adhabu ya kumuonya mtu kwa matukio mabaya ya ligi kuu. Kwa mfano tuzo kama zile za wale wanaovua vua nguo, hiyo hiyo hata kwa mashabiki, kwa sababu wengine wanaahidi hivyo, kama wale mhamasishaji mwenzetu, mhamasishaji wa timu ya wenzetu kule, wao wanatengea tuzo kabisa, waitafutie jina kwamba bwana hii tuzo ya mamento, anza katumia hata jina lolote ile ambao kwamba machizi mpira au sijajua wenyewe wanaweza kaliwekaje, lakini iwe kwa ajili ya kuwaonya, sio kwamba kuwapa kama kuwapongeza, iwe kama onyo na adhabu wakati huo zinafuata. Alafu ziwe tuzo za wachezaji kama hivyo ambazo wachezaji mbalimbali. Kwa kweli msimu ujao mimi ningependekeza vitu kama hivyo kaviweka, lakini kwa ligi hii tuseme tu kwa kifupi, nikielekea kwenye mechi ya kesho, naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini Yanga tuna hakika 99.9% kupata matokeo ya pointi 3.
Tumalizie hapa. Wewe ahadi yako ipi? Kwa sababu mwanamichezo Daudi ni dereva wa gari kubwa la JM Luxury. Sisi kama Yanga atafungwa na Azam tukabebe lile gari.
Lile gari sio langu, mimi nimeajiriwa. Mimi similiki gari.
Ahadi yako nini?
Mimi similiki gari, mimi namiliki nyumba tu ambayo naishi mwenyewe na mke wangu na watoto wangu ambao nimejenga kupitia kazi yangu ya udereva wa mabasi ya kwenda mikoani. Tuseme kwamba kuelekea mechi ya kesho mimi siwezi kuahidi kwa sababu hiyo mechi ni dabi. Ingekuwa mechi ya watani ningesema niweke ahadi yoyote kwa sababu watani inajulikana. Hii ni dabi. Unajua tunaposema dabi, hii ndio dabi kweli. Wale hii mechi ya kesho mtu anaweza akaichukulia kwamba ni mechi rahisi sana, lakini ni mechi ngumu, ila kwetu sisi Yanga tumejipanga. Labda kusema kuelekea mwisho wa kuisha ligi hii, mimi naamini kabisa kwamba Yanga atakuwa bingwa. Tusipochukua ubingwa labda waje wanikate kichwa, hiyo ndo naweza nikasema, lakini kwamba ubingwa mimi naamini tunachukua, na wasipofanyia labda au wanilishe nyama nguruwe, hivyo vitu ambavyo naweza nikasema hiyo, lakini baada ya kuisha msimu kwamba ubingwa Yanga tunachukua,
Msipochukua mwanamichezo, hii ni ahadi. Mimi mwanzoni kabisa wa msimu huu mimi nachukua watu ambao wanaweka ahadi kisha tukimaliza msimu na watafuta. Daudi anasema wasipochukua ubingwa Yanga msimu huu tukukate kichwa.
nikate kichwa au mje mnilishe nyama nguruwe. Hiyo ndo ahadi ambayo mimi nasema kwamba ubingwa wa safari lazima tuchukue.
Bwana, mimi nikushukuru sana Daudi, nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho, tukutane pia, lakini nawatakia kila la heri pia Azam wafanye vizuri ili mchezo uwe vizuri, kisha tuweze kupiga stori nzuri pia.
Ni kweli mimi naamini kesho watu wawahi mapema, mechi saa 1 kamili tunahakikisha pale kwa Mkapa pale, lazima kesho dabi yetu itachezwa vizuri na tunahakikisha point 3 tunazibeba.
Asante sana. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nimepewa nguvu kabisa na K4A Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, mabingwa wa ulinzi kidigitali, kianalogi, lakini ulinzi wa aina yoyote, wa kwako binafsi, nyumba, godown, sherehe, lakini hata kitu chako ambacho unahitaji kilindwe, watakilinda vizuri kabisa. Lakini pia tunapewa shavu na Robi Sportswear, duka kubwa na wauzaji wakubwa kabisa wa viatu vya mtoko, raba kali, moka na vitu kadha wa kadha. Wafuate Robi Sportswear, wapo pale Big Bone Sheli ya Kariakoo. Ukifika tu pale Kariakoo Big Bone Sheli, waulizie tu bwana Robi ni wapi, watakuonyesha pale ndo anapopatikana Robi Sportswear, utapata viatu vizuri kabisa. Nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Mimi naitwa Watan Abdulaziz akipanduka. Hii ni Mpenja TV, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.